Nilikuwa nimepotea mbali, nikitangatanga gizani. Sauti yako ilini.
Asante sana watoto wazuri wa praise wetu, Mungu awabariki sana. Ni siku njema kabisa, na ni wakati ambao tunaenda kusikiliza kula na kunywa mezani pa Bwana. Mungu awabariki sana. Lakini awali ya yote, tunaye baba yetu, tunaye mlezi wetu, tunaye babu yetu. Sisi watoto tungependa kabisa tumkaribishe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Miaka 13 ya moto wa uamsho. Namtaka Bwana nguvu zake pamoja na Bwana pamoja pamoja tutatenda makuu. Mungu awabariki sana watoto wazuri na kanisa la Mungu, kanisa la Kristo la Mwera Miracle Center. Mungu awabariki sana viongozi, walimu wa watoto kwa namna ambavyo mmesimamia vizuri katika ratiba na ibada ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Najisikia vizuri kwa ratiba na sherehe hii ambayo kwa kweli imekwenda kwa ratiba yake. Leo ni tarehe 21, nchi nzima ya kanisa letu la Tanzania Assemblies of God tuna maadhimisho haya, kila kanisa la TAG ambalo limejipanga kwenda kwa ratiba, basi leo ni siku ya maadhimisho hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ni furaha yangu na ni heshima ya kipekee niweze basi kumwalika, niamini kabisa tumefungua mioyo yetu, lakini pia ninakabidhi madhabahu hii kwa watoto wetu na uongozi wao mzima, lakini pia nimeambiwa kwamba nimwalike yule mnenaji basi.
Somo letu la watoto linasema, enyi watoto wa Mungu, waheshimu wazazi wenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Somo linasemaje? Watoto wawaheshimu wazazi wao. Andiko linatoka Waefeso 6 mstari wa kwanza hadi wa pili. Kwa sababu mtoto ni mdogo, kwa hiyo unatakiwa umfahamishe kuhusu mambo ya Mungu, kuhusu upendo wa Mungu alikuja duniani kuwaokoa watoto wao, kwa ajili ya kufumbua akili yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maarifa yao. Wazazi wanatakiwa kuwalinda watoto wao kiroho na kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu ukiwa na mimba unaambiwa mtoto usikae hivi ili asiende upande, au usikae hivi asirumie sijui. Kwa hiyo na hata akikua, akizaliwa, unatakiwa umlinde mtoto, sio kwamba kashatoka ndio unaanza kumwachia afanye yeye anavyokula yeye. Hapana, Mungu anasema ili aelimishwe kielimu, unatakiwa umfundishe mambo ya Mungu kwanza, ndio afuate ya elimu, yafuate mazingira ya nyumbani. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunatakiwa wazazi tuwe chanzo cha kuwafundisha watoto. Watoto wanatakiwa kufundishwa na waelewe, kwa sababu watoto wenzetu wanafundishwa wapo wadogo, wanafundishwa na wanaelewa. Wakiulizwa swali wanajibu. Kwa nini watoto wetu tusiwafundishe na wakaelewa kuhusu mambo ya Mungu? Na kwa nini watoto tusiwafundishe mambo ya Mungu? Kwa sababu Mungu anasema tuwaachie watoto waende kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mzazi unapokwenda kanisani unatakiwa uwe na mtoto wako. Kama huna mtoto basi utaenda peke yako, au na mume wako au na nani. Mzazi unatakiwa unamwacha mtoto achochee maharage nyumbani, afu unakuja kanisani. Unatakiwa umchukue mtoto, mwambie mwanangu, leo tunaenda kwenye maombi, leo nataka nikakufundishe. Kwa hiyo unapokwenda kanisani na mtoto, kile ambacho unakaa naye karibu ili asikukimbie, maana kuna watoto wengine wanakimbia. Unatakiwa ukae karibu naye ili ajue huyu mama kaniita hapa nifanye hichi na hichi. Kwa hiyo utakuwa mtoto karibu naye, umweleweshe, mwambie mwanangu, unasikiliza kinachosema, Unatakiwa usifanye hichi na hichi, na akifuata yale ambayo ameambiwa au amefundishwa kanisani, yaani muombe Mungu sana, endelee mtoto hivyo hivyo kufundishwa na kuelimishwa kiakili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Waefeso 5 mstari wa kwanza hadi wa pili. Hivyo mfuateni Mungu kama watoto wanaopendwa, mkaenende katika upendo kama Kristo naye alivyowapenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu gani Mungu amesema hapa? Tunatakiwa tuwe wazazi. Nimetangulia kusema wazazi tunatakiwa tuwafundishe watoto, alafu ndo watoto waendelee. Kama utaona matunda, mshukuru Bwana sana, mshukuru Mungu kwa sababu mtoto ameenda kwenye njia ambayo Mungu anaitaka. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amesema hivyo, mfuateni Bwana kama watoto wanaopendwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mithali 13 mstari wa kwanza. Hekima husikiliza mausia ya babaye, bali mwenye dharau hasikilizi maonyo. Kwa hiyo na wewe mtoto unapoambiwa na mzazi wako, unatakiwa umheshimu na utii kile ambacho mzazi wako anakuambia. Kwa hiyo mtoto unatakiwa usikilize maono mama yako anasema. Mama yako anaenda kazini, kama mwanangu fagia hapa. Usipofagia mama atakuchukuliaje au baba? Mama akija anamwambia baba, mtoto wako fanya hichi na hichi. Kwa hiyo mtoto unatakiwa usiwe mkaidi. Unatakiwa uwe makini na kile ambacho unaambiwa na mzazi wako au mlezi wako. 50,000 wananunuliwa. Kwa nini usimuhimize mzazi wako? Mwambie mama nataka Biblia. Yaani unamng'ang'ania kama nyani yule pia. Jumapili nakuja kuhesabu yangu hii hapa ninayo hii hapa. Nikasema sina. Jumapili nitakuja hapa hapa nitakuja. Hapa mimi na Biblia. Kila mzazi atoe pesa akamnunulia mwanae Biblia. Nyie mbona mnavaa viatu mnakuta 20,000, 50,000, 40,000 mnanunua. Kwa nini Biblia msimnunulie mtoto akajifunza mambo ya Mungu? Sio kwamba namuhimiza mama yako, mama sina buku la skuli mimi tena kupiga. Kwa nini Mungu asikupige kama una Biblia? Unatakiwa ununue mamako au babako akununulie Biblia, ujifunze mambo ya Mungu. Nimesema tufungue Kumbukumbu la Torati 6 mstari wa 6. Nasema, waheshimu baba yako na mama yako kama Bwana Mungu wako alivyokuamuru, siku zote siku zako zipate kuzidi, nawe upate kufanikiwa katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako. Kwa hiyo unatakiwa mheshimu mama yako. Tangia mwanzo nimesema watoto waheshimu baba yako na mama yako, maana mama yako ndiye aliyekuzaa. Kwa hiyo unatakiwa umheshimu mama yako, kapitia machungu kwa kukuzaa wewe, alafu leo yeye unamletea dharau. Hiyo Mungu hapendi. Mungu hiyo hapendi. Anatakiwa umheshimu mama yako au baba yako. Kuna watoto wanasema baba ni mkali sana, alafu mama mpole. Baba akamwambia mwanangu, kalime pale. Kwa hiyo wewe unamheshimu mama yako sababu mama yako ni mkali kuliko baba yako. Baba vile sasa kazini, akirudi anakuja na zawadi, mwanangu chukua, anachukua. Sema ah, baba nishamzoea. Kwa hiyo wote unatakiwa uwaheshimu. Hata kama unakwambia mwanangu kalime pale, wewe chukua jembe kalime. Baadaye yale matunda yako unaheshimu baba yako na mamako, siku zinakuja kuzidi duniani, utaishi miaka mingi mpaka utazeeka. Faida za watoto wanaoheshimu baba yake na mama yake. Watoto hamtaki faida za kuheshimu Au babako? Ya kwanza, Mungu atakubariki. Atawabariki Mungu hata duniani na katika umilele. Yaani kumheshimu mama yako na baba yako, kuheshimu tu, utaishi na utabarikiwa. Utakuwa na majumba, magari, utabarikiwa na Mungu. Faida ya pili, mzazi atakupenda sana. Ndio mwanangu, kachote maji, nimechoka. Mamako anapumzika, unaenda kuchota maji. Ah, mwanangu, asante maana nimechoka, nimefanya kazi. Aenda kununulia zawadi. Sasa mtoto anaambiwa kachote maji, unaenda kucheza. Wakati muda wote unacheza, mama akamwambia kaka kutuma tu, unakataa. Naye huyo shaanza kunituma tuma, unaondoka. So unapojia mamako afanye nini? Afanye hizo kazi. Mdogo kakufulia, kakulisha mpaka umekua, afu leo hii unamletea dharau. Hiyo sio heshima. Unatakiwa umheshimu mama yako anapokutuma mahali popote, lakini sio usiku. Mwambie mama, mama kutuma, mwambie mwanangu alete kiberiti, alafu mbali mwambie mama sasa hivi usiku namtafuta mtu mkubwa mkubwa. Hivyo tu, sio kwamba mama anakwambia afu bora tu mjibu mama, mimi nimechoka, nataka nipumzike, au mama mimi mguu unaniuma. Maana kuna watu wengine wanasingizia, mama mimi mguu nauma hapa, mama anajua yuko mbali, mwambie mguu nauma hapa, kumbe hata huumi mguu, hutaki tu kwenda. Hivyo mamako hajui, lakini Mungu anajua. Atakulaani kama hutaki kutumwa au hutaki kwenda, mzazi wako kakutuma. Faida ya pili, ya tatu, watu watakupenda. Achana na mzazi wako na Mungu, watu watakupenda tena sana. Si zamani usipomsalimia mtu, sio zamani. Mama ananielezea, anaambia mwanangu, zamani usipomsalimia mtu kama anakujua, anakufuata kwenu, anakwambia huyu binti yako anadharau, hajanisalimia, yaani kumsalimia tu basi unapigwa, yani mpaka utashika adabu, mpaka mwenye bila hata kutaka. Ukipita lazima usalimie, au ukipita pale, kwa mfano mbibi kabeba mzigo, tuseme bibi kabeba mzigo, afu wewe ukapita pale, unatakiwa kama unamjua mahali anapokaa lazima umbebee. Watu watakupenda, lazima watu watakupenda kwa sababu ukipita nao njiani wanakusaidia. Kwa mfano uko skuli sasa hivi bwana, hey. Ukiwa skuli sasa, rafiki yako hana pesa, unajua rafiki yako hana pesa, unakaa karibu naye rafiki yako sana, siku hiyo hana pesa, mbona rafiki yangu naomba pesa, basi wewe unakuta na 1000 yako, 1000 sijapewa pesa, kumbe unayo. Hiyo sio upendo. Unatakiwa uwe na upendo na mwenzako uko skuli. Unasikia watoto? Sasa mwenzako anakuomba, mwenyewe sina pesa, unaondoka. Hiyo Mungu anajua huyo ana pesa anataka nini mwenzake, kwa hiyo unaondoka. Hiyo Mungu hapendi. Unatakiwa umpe, mwambie mimi hapa na 1000, mwambie nibakishe. Kuna watu wengine wanasinzia kubakisha pesa. Ndio mama kaniambia nibakishe, afu kufika huko njiani unakula. Hiyo sio nzuri. Mungu atakulaani hiyo. Hiyo tu usipompa mwenzako. Sisi Wakristo tumefundishwa tuwe na upendo. Kwenye tunda la Roho linasema upendo, amani na watu wote, furaha. Sio mtoto umenuna tu kisa umesemwa. Hey, nikanisema sijui nini kwetu hiyo sio nzuri pia kusema watu wewe si maskini. Hiyo sio nzuri. Sisi Kikristo Wakristo, sio nzuri kumsema mwenzako yule ni maskini. Sote Mungu katuumba tupo tajiri, na bado tu hatujajitambua kama sisi ni matajiri kuliko wote duniani. Amen. Tukaangalie zile hasara za yule mtoto ambaye hamheshimu mama yake au wazazi wake au wakubwa zake. Ya kwanza, Mungu atakulaani. Tufungue Kumbukumbu la Torati, tuangalie kule kwenye amri Mungu alipompa Musa. Tufungue, wale wenye Biblia tufungue. Tunatakiwa sasa tuwaheshimu wazazi wetu ili tusipate laana. Laana ya mzazi ni mbaya, tena ni mbaya kuliko hata zote. Kila siku unamkimbia mama yako, kila siku tena popote umerudi skuli, umekula, japo kula kuosha vile vyombo tu, kuosha vile, kuosha vyombo tu, yaani ushakunywa chai yako. Kwanza niulize, watoto hivi mnafunga? Ndio. Subiri nimuulize. Elisha, mara mwisho wako kufunga lini? Eti. Sema ukweli. Joshua, kufunga mara mwisho lini? Eti. Hajui. Wewe nani? Wewe mwisho kufunga lini? Jumamosi. Amina. Usiseme hii, mwenzangu kasema ukweli. Kama kasema uongo, atajuana yeye na Mungu wake. Usiseme hii, wewe umefunga, nani kasema hii? Wewe umefunga? Alosema hii, yeye amefunga. Wengine anajitakia tu mwenyewe. Mstari wa 16. Na alaaniwe amdharauye, alaaniwe amdharau baba yake na mama yake, na watu wote waseme amina. Kwa hiyo mtoto, watu washatikia amina. Ukimdharau mama yako au baba yako, utalaaniwa na Mungu au na mzazi wako. Unajua laana ya mzazi ni mbaya. Eh? Eti yako mlani kwa mfano wewe ndo kumlani mimi. Na kwa vipi tena?
Inakuwa vipi kivipi yani?
Yaani ndio nielezee sasa.
Matokeo yake,
Ehe, matokeo yake.
madhara yake. Unaweza ukageuka chizi, unaweza ukawa usifanikiwe.
Nyie mnasikia mnakuwa, yaani unaweza kuwa chizi. Hivyo tu usimtii mama yako, unakuwa chizi. Wewe hivi ukimwona chizi mwenyewe anatembea hapo, yaani watoto bado huwa wanacheka watu chizi. Ndipo usimcheke. Usimcheke. Nyingine,
Unaweza ukawa usifanikiwe maishani.
usifanikiwe, mke hupati, mume hupati, watoto hupati, pesa ukipata, yaani siku hiyo inaisha. Yaani hujafanya chochote. Hiyo tu yaani unalaaniwa na mama yako, maana mama kashaongea, kashachoka, kashainua mikono, watu wanasema. Anasema, huyu mtoto mimi nishachoka. Yaani kashanichosha akili yangu. Yaani huyu mtoto huyu. Yaani kuna siku, yaani wazazi wanasema kuna siku huyu nitaenda kumpiga. Yaani huwezi kumpiga mtoto mpaka umuue, lakini nasikia wengine wampiga watoto mpaka wanaua. Sijui kwa sababu gani. Lakini hawana Yesu. Pointi ya pili, mtoto yule ambaye hamsikilizi mama yake, mama anakuwa hakupendi au baba. Mnabisha bwana. Mama ukiambiwa.
Nguo sijui, anarudi vitu viko vile vile. Sasa mama atakupenda kuliko yule mama anakuja mwanangu ashanisafishia, japo kama ni kununulia zawadi mjini au wapi huko ulipoenda, anakutolea jibu hata mki, yani watoto bana. Mtoto anaenda skuli anapewa 200, haendi mpaka apewe 1000 ndo anaenda. Kwa mfano mamako ndo anacho kile mfukoni, je, baba mwenyewe ashaenda kazini, anashinda kutafuta nini huko pesa, mama huko, mwanangu 200 hii hapa, basi ndio unaitupa huko. Hiyo inakuwa dharau. Unatakiwa umheshimu mama yako, mwambie mama asante. Basi mtu anachukua 200 huyo. Kuna siku nyingine wazazi wanaishiwa pesa na hamwezi kujua. Sasa maisha tumefundishwa nyumbani. Mbona mwanangu, kuna siku nitakuwa sina pesa, nitakupa hichi. Yaani unafundishwa kabisa ili uelewe. Kuna siku mama ananiambia nitakuwa sina pesa, kwa hiyo nitakubali tu hichi. Unachukua ile pesa. Watoto wa siku hizi bana wakipewa 200 basi kwa mfano akaenda skuli, akirudi, mama mbona umenipa 200 hapo sijashiba, sijui natuma dukani, yaani maneno kibao. Kisa tu kwa 200 ya skuli. Tuangalie ya tatu. Watu watakuwa hawakupendi kwa sababu yaani mtu unapita naye tu kumsalimia. Nakwambia nyumbani sisi mama mtadisi, usipomsalimia mtu yaani bora hata ukimbie sijui uende wapi, utapigwa, utaambiwa mwanangu huna heshima, unatakiwa uwe na heshima huku unapigwa. Tuna Wasukuma wanasema usipofanya hivi yaani hapo tena utakuwa wewe mpaka upige magoti ndio hapo mtu anaona kabisa hapo heshima. Amina. Basi vile mtindo umeingia sasa, naambia shikamoo. Sasa shikamoo. Mtu apita nje ya shikamoo. Hapo ukifika mbele huko anacheka. Basi mtu ajua akasalimiwa mwenyewe akaitikia. Kumbe ile si salamu. Basi yeye huyo anaondoka zake. Jamani, mimi nishamaliza somo langu. Mama yako na baba yako. Niulize sasa, leta. Leo mmempata mwalimu leo. Nikuone tena? Lord. Lord. Umejifunza nini leo kuhusu kuwaheshimu wazazi wako na baba yako au wazazi wako au watu wote? Umejifunza nini? Amen. Pigia makofi. Amen. Makofi na dharau. Mama ukaenda wapi kutafuta mboga? Ndio maana unioshie moto hapo, ushakuwa sio mdogo wala mdogo. Ushakuwa pale. Ndio maana kanioshie moto unaenda. Hapo utafanya ufanye? Utafanya. Pigeni makofi. Wewe mama yako akakupa 500. Mwambie mwanangu, hii hapa 500 mimi ninayo, nenda nayo skuli, unaitupa. Sasa unaitupa ya nini? Basi usitupe, kampa mwenzako mwenzake. Mpe mwenzako, mwambie mwanangu mimi sili leo, wewe chukua tu. Kuna watu wengine mtu anasema, wewe huli, kumbe anaitaka. Mimi wewe naambia wewe chukua tu. Hutaki nipe. Basi nachukua. Kumbe mtu moyoni anaitaka, alafu mdomo anakuambia leo huli kwa hiyo. Nishakwambia uchukue. Alafu naambia tena huli. Ehe, wewe mama kashakupa 500. Alafu utaitupa utupe? Uitupe. Kwa sababu gani? Utaichukua tu. Haya. Pigeni makofi.
Mchotee maji. Enda kucheza mpira huyu. Enda kucheza mpira. Hapo kaambiwa achote maji. Tena watoto wa siku hizi hawapewi kazi ngumu, wanalelewa kama
Yai.
sio kama unapewa dumu hivi, yaani unalijaza maji kama linajaa. Chekeni. Utafanya ufanye.
Tafanya.
Kwa sababu gani ufanye?
Nituma mama.
Mama. Pigeni makofi. Kwa sababu kakutuma mama. Kwa leo ukiona mama, acha hicho. Utaacha uache. Unaacha. Kwa sababu gani? Unamheshimu mama yako. Mpigeni makofi sana. Ngoma hii hapa. Huyu anapenda kucheza mpira sana huyu. Tena jana ile tukafagia. Jamani, saidieni kuzoa. Sijamwona mtu. Wote ashaondoka. Baadaye tushamaliza. Mwenye nyumba hapo ndo wapo. Wenye kazi. Sasa leo usipo wewe ukiomba na mzazi wako ufanye kitu, usipomheshimu, laana unayo. Wewe mama siasa. Haya, dadangu kwa nani yako mimi hapa. Kabla mdogo wangu mimi naenda skuli. Kuna muda mwingine una mchana asubuhi. Mama, mimi hapa sio kusoma tena. Si unajua? Si kama niko hivi, ndio kusoma tena. Na ukipiga bichi, kazi unayo. Tena sio ndogo, kubwa. Wewe. Dada mwenyewe, usije kupika sembe. Waje. Ujue. Wewe kazi gani unaifanya? Unajua nyumbani sasa. Kucheza mpira. Nini? Kula. Maana kuna watu wengine wanasema kushindana kula.
Amina.
Mimi nataka kushindana kula. Kula. Unajua kufanya kazi sasa muda wa kula.
Amen.
Wewe kazi gani unajua kufanya nyumbani? Kuna watu wengine wapo darasa la 5. Hawajui kufagia.
Wapo.
Bisheni.
Wapo.
Hawajui kufagia. Wanawachia wazazi wao wafanye. Sasa mimi nitafanya nini? Kwa nini nyinyi? Kwanza nikajitolea huko. Hebu tena mgaie 500. Ni nani kawafundisha kuhusu upendo? Huyu ndio mpe 500. Nani atakupa 500? Pigeni makofi. Mtaka nini? Au umejifunza nini leo?
Uwe mtulivu.
Kwenye leo tuna la roho jamani. Basi, mpigeni makofi sana. Wakalazimisha, wakishafanya nyumbani. Sasa ambao amekaa ndio wafanye kazi nyumbani. Mnafanya mnakuja kwangu. Sasa hivi sasa mnasikia nakuja imeshaisha. Mimi nataka watoto waelewe.
Nasuka. Leo umejifunza nini? Kazi ipo. Eti umejifunza nini leo? Angalia basi, au unaona aibu? Kasema jamani, akiambiwa na mama yake anafanya. Kwa usipofanya wewe mwenyewe unajua kama kweli unafanya ufanye. Nataka sema ndio kwa wakubwa. Chanza na Mungu. Basi wewe ukiambiwa ukachote maji unachota kweli? Ndio, unachota. Kwa mfano umerudi skuli, kweli sasa umechoka. Mamako katoka kazini katoka. Mwanangu asafi msaidie kufua hizo nguo. Tena nguo zenyewe ni soksi, mabuta, soksi au mtandio, utafua. Kwa sababu gani? Kwa sababu na utii. Na utii. Pigeni makofi sana. Jamani, uongo ni dhambi. Uongo ni nini? Dhambi. Sasa leo nakuuliza maswali alafu najibu kweli unafanya. Kumbe nyumbani hufanyi. Laana utaipata. Nitamkaribisha mwalimu wangu alioniruhusu kuja hapa.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya kanisa. Haleluya watoto. Haleluya watoto. Amen. Tumelisikia somo ni zuri, eh? Tutawaheshimu wazazi, tutampenda Mungu wetu, tutanunua Biblia, tutawaambia wazazi watununulie Biblia. Amina kweli? Tumeambiwa kwamba tunapoitikia iwe hivyo hivyo, tusiwe waongo. Bwana Yesu asifiwe. Amina. Wazazi, hivi ndio vipaji ambavyo tunaviona kwa watoto wetu, ya kwamba Mungu anafanya vitu ndani ya watoto wetu, na mtaendelea kuona vipaji mbalimbali. Basi wale wanapreti, naomba msogee mbele tumwabudu Mungu kwa ufupi, tumshukuru Mungu kwa ajili ya mwalimu wetu ambaye amesimama mbele hapa. Mimi sina ya kuongezea kwa jinsi somo lilivyoelezewa. Ameelezea mengi juu ya kumtii Mungu, kuwatii wazazi, kuwapenda wazazi, kupendana. No. Kwa hiyo tunatakiwa kusimama kwenye hayo masomo. Praise, naomba tusimame mbele tumwabudu Mungu kwa ufupi, alafu tumshukuru